Na uwezo ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namwomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya Kiimba kunalia awe Ayana mugambo, ayana komando, ayana chara.
Nani?
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo mpangaji kivuruge, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, ana maana toka aje huyo mpangaji kivuruge, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha oh wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya yani mbioni. Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji kivuruge, anagombana na wenzake huyo.
Wewe naye basi ushaanza gugu lako.
Yaani masukana sukana tu kwa mjua kilichotokea duniani. Leo inanichemka.
Kuna nini tena?
Shoga, nimeatindinganya huko. Sikia sasa. Yule bwana si alikuwa haonekani nyumbani kwao siku ya pili.
Ngoja kwanza niweke chano chini.
Dula kila kitu.
Hey.
Bwana we. Sio nikamkuta mke wake anafagia asubuhi ile. Oh, mume wangu simuoni amesafiri. Nikaambiwa unajua mume wako alipo hajasafiri. Shoga, kaika anafagia pembeni. Sasa unajua kilichotokea? Nishagonganisha magari huko. Mkisikia leo huko kimenuka, mjue mimi nimekinukisha. Bwana we.
Ikawaje?
Si ndio yule bwana alikuwa anajificha. Mie tena tatu ubuyu pekenyu pekenyu mpaka nikamuona. Si ndio napita? Eti kajifunika ushungi. Kasema we usinitanie, mbona hii sura kama unaijua? Si ndio nikapekenyua pekenyua nikapata.
Hebu sikizeni kwa mbele. Lakini umbea huu, umbea ubuyu.
Achana na hizo, kama upendi ubuyu kaa pembeni.
Huyu naye mtupe shoga yangu tupe.
Sasa sikia. Bwana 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 wewe. Sasa unajua nenda kufumaniwa nani?
Nani tena shoga yangu tuambie.
Mamushka.
Hodi humu ndani. Hey, fungua mlango huo mbwa nyie. Mmekaa ndani saizi mnataka mgande. Tokeni humu ndani. Mbwa wa shenzi nyie, mnapenda mchezo wa matusi kama vile watoto wadogo kitu gani?
Yaani nakwambia mimi ndo mastermind wa mipango yote.
We. Kaa kwa kutulia. Sawa eh? Stop kadi tatu. Mwanamke unausuda sada izaa kada mbwa wewe. Nani alitoa hizo taarifa? Kama sio mimi, lijonjo kama lijonjo. Nani mwingine alopeleka hizo taarifa? Sikilizeni, hapa ninaenda kama udu. Mimi ndo ninajua, mimi ndo master plan na mimi ndo nimechezesha michezo yote.
Baba, mimi sio nilichezesha. Sikilizeni niwaambieni, yani mimi ndo kila kitu. Wewe mume wangu ungejuaje? Mimi sikiliza, nimetoka hapa asubuhi, nenda pale namkuta mtoto wa kike anafagia, namuuliza mume wako yuko ndani? Oh, mume wangu kasafiri na nikaambiwa unajua mume wako yuko wapi? Oh, sio hii. Mimi ndo nikampa kila kitu mume wangu.
Mimi nimeweza kupigiwa simu. Bibi Sauda kanipigia simu.
Baba.
Njoo kuna 1 2 3 4 5 6.
Baba.
Kufika nimekuta yote.
Sasa sikia nikwambie, baba, lakini mimi sio nilikupa umbea. Sikia shoga. Ila baba tumezidi.
Na tuache. Hadi mke wangu hapa. Nimekupa vyeo. La ya kuwa na mwanamke lazima uendane naye.
Mimi mbea. Ningekuwa nimemuoa sister katikista huko sijui sister, tungeendana.
Tusingeendana.
Nimemuoa sister zatu tungeendana.
Aiendi mume wangu.
Leo vindimu utina vindimdimu. Au unasemaje mke wangu?
Hapo chacha baba.
Kubwa kuliko kinachonichanganya kwenye ubolangata. Yule baba ni kwamba yupo ukweni. Sasa yule mama atamwacha yule bwana aondoke na vifurushi vyake, ama mama ataondoka mwache yule bwana kwenye nyumba ya urithi.
Baba patamu hapo, damu inachemka.
Yaani ila kingine yule baba nimempa hizi mzigo aliokuwa na umiliki.
Hey, yaani hapo patamu babangu.
Kama ndo ningekuwa na umiliki mimi yule mke wangu.
Ah, lakini baba sio.
We subutu. Tusiongee unafiki baba, nauza kukugeuka.
Baba sio.
Maamushka mtu ila la mkopo la kausha damu lile original.
Ah, okay. Tende mume wangu, tukale kuku nini leo?
Ende mke wangu. Mimi kukuacha wewe.
Miguu ya kuku.
Mimi kukuacha wewe. Labda kifo ama dunia ipasuke.
Na tuachani. Na tuachani, watatuacha wao.
Kwa nini tuachane?
Watatuacha wao.
Kwa nini tuachane? Kwa nini tuachane?
Twende.
Kwa nini tuachane? Mke wangu, dakika moja. Linakoloma.
Mwanamke mwana Isaya mkubwa wewe kahaba ulioshindikana hapa mjini. Mwanamke huna hata aibu. Yaani tumekukaribisha hapa mtaani kwetu vizuri. Leo umeona haitoshi unakuja kunichukulia mume wangu mimi kweli? Eh? Hivi unaona ni vizuri kunichukulia mume wangu wewe? Mausha, hivi una akili kweli wewe? Mwanamke huna hata haya.
Tulia mdogo wangu. Tulia kabisa, usiongee sana bibi, ukalegeza meno bora kaenda hospitali ukatoa gharama zako. Mimi nipo dada yako, mimi ndo mlinzi wako, mimi ndo steering wako, umeelewa? Tulia hivyo hivyo, usikaushe koo. Hivi wewe dada, wewe unajikuta nani labda? Eh? Unajikuta nyikanga wa wapi, wa Msanga, Mwanalumango, wa Sungwe au Kiegea? We nani katika mji huu? Wewe ndio umeyatengeneza mapenzi au wewe ndio unajua sana kuenda watoto watu kuweka ndani kwa wanafunzi unafundisha? Una nini haswa? Umejaa mwili mkubwa ka nani meli ya mizigo kwa ajili ya kuchukua ume za watu. Umejazia na wote bibi kaa kiboko, ueleweki unapumua saa ngapi? Ueleweki unakula nini? Unakula mavi, unakula vyura, upo upo tu katika kukusanya ume za watu. Bibi koma.
Mwanaume gani ambaye nimechukua?
Ujui? Ujui kama umemchukua mume wa nani? Mtoe kunguru mwenzio huko ndani.
Unaongea sana wewe mwanamke. Yaani unapapala sana.
We koma wewe, tu unaongea sana, unajifanya mzungu kwa mzungu kuchukua ume za watu. We Mswahili tuna ndio maana unachukua ume za watu. Wewe bukubuku tu una nini? Atoke karagosi mwenzio huko ndani. Mtoe kabisa badilisha mashetani yangu mimi hapa kizalamu mbwa wewe. Toka. Wewe. Unajichekesha nikuone mcheshi. Wewe sikia huu moto mwingine. Huu moto hujawahi kuzima hata siku moja. Mimi ndo pili OG, umeelewa? Yaani kama umezoea kuchezea hao vichula vikaragosi, huyu huwezi kumchezea mimi, ndo dada yake. Mimi ndo steering, ndo ninja yake, maniga fosa. Sinjula continue tenzi, utaniambia nini? Una nini haswa wewe? I got you. This for me. Sasa namfuata karagosi mwenzio ndani mbwa. Wewe toka huko ndani. Wewe toka. Yaani wewe unatafuta huko ndani unajificha. Toka wewe mbwa, nitakutia mibicho huko ndani, toka. Wewe toka wewe, nitang'oa ndevu. Unatafuta huko umekaa ndevu ka kichaka. Mtazame kwanza.
Kaka.
Na hatuwezi kuacha.
Dada bwana tunanenepa.
Yaani kuacha ule umbe. Mwizi huyo. Angejua kama sisi ndo master plan. Angejua kama mimi ndo nilikuwa kama Michael Scofield kwenye Prison Break.
Angetujoka. Angetujoka.
Asingetupisha hivi. Hey.
Ila baba, kweli safari hii tumekiwasha.
Alivyokuwa anakuja kwenu nikajua alishababi ndefu tu cha.
Babe, ina maana nashare mapenzi na wifi yangu?
Maana itakuwa ajabu hapa mtaani watu kusikia eti kaka na dada wanatoka kimahusiano.
Baby, mbona nitusi?
Sio matusi. Ni jambo halisia ambalo linatoka.
Hebu tulieni kwanza. Mbona unaongea sana? Ehe, bibi hebu nielezee vizuri kwanza nikuelewe. Huyu kaka yako au mume? Mbona sielewi, naona mapicha picha tu hapa.
Kakaangu.
Ha?
Wagana uwezo ningemwomba Rais Mama Samia
Kaka, wewe unatoka na mamushka?
kakuumizwa, ila ndo sina vigezo, na muomba Muumba wa dunia
Watu kawa nataka kukata roho.
Kwani kuna ubaya nikitoka na Mamushka?
Mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa.
Nichokonoe mwenzangu. Nichokonoe na watu wajue kama nachokonolewa. Huo mguu una haki ya kusafishwa kwa sababu huo mguu ndio unaoleta hela.
Na mguu unaofuata umbea.
Sasa je. Bwana unanitekenya. Amia mguu, bwana amia mguu.
Yaani mimi wangu nataka nikufanyie hivi.
Unajua unavyonipiga hivi vitu. Sawa? Unanifanya nikumbuke nyumbani Kipatimu. Naweza nikapiga ile mori ya Kipatimu. Ile
Mimi nataka niyafanyie haya mume wangu ili na wewe usiende kwa wanawake wengine.
unanitekenya bwana. Nifuate nini? Nimerogwa.
Hey, Saida! Saida! Shoga yangu kwanza pole.
Pole yani? Nimefiwa.
Jamani, si umeenda kufumania wewe?
Nimeenda kumfumania nani?
Si tumeambiwa na huyu Tatu Ubuyu na mume wake kwamba umeenda kufumania huko.
Dada, hivi unawasikia?
Nawategeleza, naona visiso yao kawa lamba ndimu.
Jamani, unajifanya hujui. Si umeenda kufumania mume wako hapo?
Nawe koma, mtoto mdogo umekauka kwa sababu ya umbea. La, mwangalie kikofia kaa donda. Kwa yenyewe inahusu nini?
Lakini
Shut up. Nikiongea sitaki utie nukta. Sawa? Hivi nyinyi wasichana hamna haya? Hamna wazazi kwenu nyinyi? Hamna dada kama mimi au hamna watu kama sisi? Mmekalia umbea tu. Makalio yameingia ndani na wewe tena ndo unaongea na wewe.
Sikiza nikwambie. Kufikisha ujumbe sio kama tumekosea, ila tumemletea ujumbe wake.
Yanahusu nini?
Ujumbe unafikishia nani?
Ujumbe gani?
Unafikishia nani? Kuna ndugu yako hapa unaokona sisi tumechengeta damu. Sikilizeni, fanyeni, tafuteni kazi ya kufanya. Kazi ziko kibao, mmekalia umbea. Who by the way this tatu buyu? Hamna haya nyinyi wasichana Wanakuchezea sana, tulia na wewe, muangalie minywele yake kama mkiapweza.
Dada, inatosha.
Niache niwape hao wewe. Nataka niwape chai, sikilizeni. Ili terminator la kizungu hili ndio limeingia kasoro rangi, sawa? Watoto kama nyinyi, wasichana kama nyinyi, watoto wadogo mnakoma haraka nyinyi kwa sababu ya umbea na unafiki. Leo hamna haya, hamna ubinadamu nyinyi. Tatu buyu na mume wake nani? Wenzenu wanafanya umbea wanalipwa. Maisha yao yanaenda kwa ajili ya 2000, 3000. Nyinyi mnalipwa nini?
Kufumania mchezo. No. Waone vile.
Mwenye miguu imekaa pembeni kaa bania mbwa, mwangalia likubwa zima limejaa mizigo akili halina. Nyo.
Waache, waache.
Achana nao niwaambie, mimi napenda sana wasichana kama bovu bovu wanajifanya wanajua kuongea sana, mnaongea nini? Alafu nao umejaliwa mizigo akili una.
Achana nao bwana.
Tulia. Tulia nitoe uchungu wangu. Sawa eh? Nakwambiaje? Sasa ndo nimeingia umtaa. Mtakoma na mtajua kama mimi ndo pili. Mbwa nyie. Mmezoea hao sio sisi.
Basi dada, inatosha.
Nini? Nao nakwambiaje? Kwanza mfanani na mdogo wangu. So look beautiful English figure now. Nyinyi mna Kiswahili figure mbwa nyie. Like for now. Let's go about now. Let's go. Let's go. Na nitawakomesha na mwaka huu atakuogopa. Kwanza wewe unafanana nao, angalia ulipokuwa bamba sexy lini. Twende.
Nimerogwa. Sugua mama. Sugua miguu halali yako. Sugua utakavyo, sugua kama vile.
Watu wenyewe wanakuambia hawa hapa. Hao ndo wanataka kunivunjia ndoa yangu hao. Alianza huyu kamalizia yule pale. Wanataka kunivunjia ndoa yangu.
Okay. I like you something now. You are begging. Hivi nyinyi mnajikuta kina nani labda?
Eh? Naongea na nyinyi mnajikuta kina nani? Nyie unafiki mnauona bora sana kuliko kula eh? Unafiki mnauona una thamani udunyu wenu kuliko ibada eh? Hivi hata mna swali kweli nyinyi au mmekaa kama mnatazamana kama macho kama mmebanwa na mlango? Wewe unanikopa nini kama nina ukoma?
Sogea huku, epusha shari.
Wewe koma! Nimesema nikiongea sitaki kuweka nukta. Nimesimama hapa kama jeshi. Ng'ombe wewe.
Tena nikwambie, huyu anajiita rais, huyu anajiita waziri.
Ah.
Mama Samia na
We! Shika adabu yako hapo hapo uliposhika.
Kassim Majaliwa.
How are you? I'm fine. I like you. This is for me. Like this now. The big fat hen. You know about me? This now. About me. Many single men. Yeah, good. Alafu umesikia usiniingilie maisha yangu. Sawa eh? Ukome unafiki, acheni unafiki. Nyewe unafiki mnauona dili. Hivyo nikuulize swali. Wewe unajua mapenzi yanavyouma? Hujui mume anauma? From nowhere this now atoke kinuka mkojo fulani hivi amazing, aje amchukulie ile jana ume lako jitu la zamani, utajisikiaje?
Hey! Wa zamani.
Wewe koma! Kimya. Mmekalia unafiki tu, mnafanya kazi ya kukapa, kuchunguza watu, kuangalia wao wanakula nini, wanafanya nini. Mtazame kwanza, usiniangalie mihengo gobwa kaki bwana.
Shomari.
Koma wewe. Mshenzi nini? It's not fair. Mnamuoneonea kitu gani? Sasa nawapa fact now. Mimi ndo pili oji original sura unyao sauti ya zege. Upo. Mimi ndo Terminator la kizungu kasoro rangi babu na kuonyesha hiyo. Unanielewa vizuri eh?
Dada, basi basi.
Macho kata ya kizungu. Nini? Nini? Tulia niwape hao, wewe unataka kunyanyaswa. Sikilizeni nikwambieni. Kuanzia sasa hivi top ze jeshi. Sema osh.
Osh mama.
Top ze jeshi, mimi ndo mlinzi wake. Sasa nikwambie niite mamako.
Mama yako.
Natoka na baba yako.
Baba yako.
Top again girl man. Yeah, the big fat hand big this now. I like me. Subutu marufuku kumfatafata nguruwe poli. Tuondoke. Si nile nyama hapa mmoja.
Twende twende twende.
Yangu. Unajua nimechanganyikiwa na nini? Wamefika mbali. Wamefika mbali. Mke wangu huyu bila shaka atakuwa anasoma kwa la sichui. Sio la simba. Maana kile Kiingereza kama yani kieleweki juu chini chini juu.
Ngoja kwanza. Unajua mimi hii nilikuwa na mawili. Cha kwanza nilikuwa nataka nimvamie, lakini nikasema hapana, kwa kuwa tumeyatafuta tuyaache. Cha pili, baba mwenzangu, kile English kaitoa wapi?
Hivi ndo kama naamua kumfungulia booster yangu ya kwenye koo. Aya hapa kwenye koo tu kabla sijafungua mapafu. Ya hapa wangekaa wale.
Unajua nimemstai au nimfuate?
Ah, tulia mke wangu, nakujua, nakujua. Yaani hapa leo wamekuja kuongea ya kweli.
Na sila mume wangu.
Kinachonichanganya, mbona sisi umbea wetu ulikuwa huko OG, imekuwaje kuna kopi hapa kati?
Hata mimi ndo nilichokuwa najiuliza baba. Katika umbea wetu wote baba, huu leo kwa nini umetogeuka? Baba, unajua mimi nilihakikisha.
Au ndo ile ya kwenu amu yaoni, amu yaoni, au ndo chongo kuitwa kengeza.
Unajua baba, nimekaa lakini na tafakari hivi imekuwaje kuwaje?
Mke wangu, kuna wakati mwingine unaweza kukuta Firauni anakupa msaada tu. Yeye tu mara ya kwanza anachamba kwa Kiingereza.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake yo. Mpangaji, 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 mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana hapa nyumbani, naishi mimi na kaka yangu na mume wangu na wapangaji wengine kama unavyoona.
Nitakushangaa wewe jumba lote hili mwe watu watatu mpo kilingeni. Vyumba zaidi ya 30 hivi.
Hapana. Baba yetu anaishi huko na mke wake mdogo. Mama yetu wa kambo tulikuwa tukinagombana kila siku, kwa hiyo tukashindwana. Kwa baba akaamua kuondoka naye.
Hilo ndo la msingi alilofanya. Maana angekuingizia hata kwenye mafuriko yake ya Mungu. Mimi nashukuru sana mdogo wangu. Nimefurahi kupaona nyumbani. Hongereni sana.
Unaona kile chumba pale kuna mpangaji aliondoka. Kina kila kitu. Kwa hiyo utaishi mle kwa muda.
Asante mdogo wangu. Yaani si nikupe nini? Yaani sina cha kukupa ila Mwenyezi Mungu ndo atakulipa.
Umenistiri dada. Ningeumbuka mtu mzima.
O